Bana SamMisago exclusive, napiga story mbili tatu na dada mkubwa kabisa Tabu Mtingita, na tunafahamu namna ambavyo mtandaoni kumekuwa kuna stories nyingi zinazungumzwa, watoto wa Mtwara mna fujo, na ni moja kati ya dada ambao wanatokea pia Mtwara. Tabu, mambo vipi?
Watoto wa Mtwara tuna fujo kweli.
Fujo ni nyingi.
Ah, sana. Alafu hatujali wala nini.
Jali wala nini?
Asubutu.
Okay. Sawa, hongera.
Asante.
Nakuona na kiposongo kama ambavyo umekuwa ukimuita wewe.
Kama Ulaya.
Uko vizuri.
Kama Kenya.
Nilisikia kuna stories zinaendelea hapa mbili tatu kwamba mtakuwa mlizinguana, mligombana, ukapost vitu vingi sana mtandaoni. Ilikuwa ni vile kweli au ilikuwa ni hii project ambayo sasa hivi iko tunaiona mnaipromote pamoja?
Mimi nilikuwa najaribu. Kwani wanaofanya kiki wanafikaje? Kwani mimi nataka nifike?
Okay.
Nikaibutua na ikaenda.
Kule mjini simu zilikuwa ni nyingi sana.
Ila sitaki tena. Sitaki tena. Yaani kuna matozo nimetukanwa, hata wasanii wakubwa hawajatukanwa.
Acha.
Ah, kabisa.
Lipi lilikukwaza zaidi?
Haiwezi kuelezeka.
Hayatajiki.
Hayatajiki, yani ni makubwa mazito. Yaani kwangu ilikuwa mapya.
Okay. Sawa, ni mchongo ambao ulimshirikisha pia Lexi kwamba tufanye hiki kitu tuone itakuwaje, au hakuwa anafahamu chochote, alikutana nayo tu mtandaoni?
Unajua mimi ni mtu ambaye nikilala asubuhi nikiamka naamua tu nifanye vitu vyangu. Kwa hiyo nilivyoamua, kwa sababu nataka mimi sasa hivi ni manager. Kwa sababu si ana bendi.
Okay.
Bendi yake zamani kulipua pua, sasa hivi nikamwambia sasa lazima tuisimamishe. Kwa hiyo tumetoa nyimbo. Umeona nzuri, nyimbo inapendwa, inaitwa Maumivu kupitia Guitar Music Band. Kwa hiyo wakati tunataka tuanze kuitoa audio, nikapost kiemoji cha nyimbo ambayo ipo mule, Maumivu.
Okay.
Nyimbo yenyewe na nyimbo yenyewe kwanza inaitwa Maumivu.
Mstari yenye ambao
Si unajua Tanzania, wape caption, mambo mengine wanatindinganya wao.
utaendelea na
Ah, tayari vimeumana, vimeumana. Nikaona nikamwambia baba tulia, nipe picha zako za zamani zile.
ukaamua tu tuende nayo hivyo hivyo
Zamani ulivyokuwa umezeeka, sasa hivi umekuwa kijana.
kipindi kile.
Akanitumia mimi nikaziposti watu kweli kweli kweli. Na mimi nikaandika, unajua Mtanzania ukiandika maneno fulani mazito na nini, unajua kuna watu wengine wanatupenda sana.
Yeah, very true.
Kuna watu wameumia, yani nakwambia kuna watu wameumia.
Waliumia kabisa, ni serious.
Yaani mpaka simu tunapigiwa watu wanalia, watu wazima, tunapenda mnavyoishi, mnafanya. Kumbe nimegundua sisi wasanii kuna watu wana feel mapenzi mtu na mpenzi wako wanavyoishi. Yaani tuseme hizi kapo watu wanapenda. Kuna wengine ndio hiyo tena mashetani yao akiamka asubuhi hataki tu kapo ya Tabu na Alex. Mwanamke gani nene? Mwanamke gani kijana mwembamba mwenyewe ameshakaa hapa. Umeona? Kwa hiyo kuna watu wanapenda. Kwa hiyo niliumia sana. Baadaye nikasema nikiona mtu analia sana nini namwambia subiri, kuna kitu kipo tutaongea. Subiri interview nyingi. Baadaye simeona mziki tu na mimi mume wangu afike anapotaka.
Maisha yanaendelea. Yeah, very true.
Hivyo.
Nataka kufahamu reaction ya mtu kama Uncle Zumo ambaye alikuwepo karibu siku ambayo wewe unavalishwa pete, reaction kama Johari, Mayasa.
Ni watu wangu wa karibu, ni marafiki zangu ambao wananipenda na wanawapenda. Tunashauriana vitu vingi sana.
Okay.
Unajua katika maisha lazima uwe na watu kama wale. Kwanza ni wakongwe, afu na mimi sio wao tu, na waheshimu wote walioanza katika hii game. Na ndio maana umeona nimefika mpaka hapa kwa sababu ya nidhamu yangu na heshima yangu. Na mheshimu kila mtu hata kama nimewazidi umri.
Sawa sawa.
Na wale ni wadogo lakini mimi nawaita dada. Da Johari, da Maya, hivyo na wengine da Wema, hivyo. Kwa sababu ni watu ambao tayari wametufundisha vitu. Sisi tumefika hapa tumewajaribisha wao. Lakini sio kuwajaribisha, ina maana kitu kipo kwenye damu mpaka wao wamekomaa mpaka leo na bado hawashuki wapo.
Walisemaje?
Japo waliwahi mjini wao hapo kuvalishwa pete. Huwa nawataniaga mimi nimechelewa na nimewahi kuvalishwa pete, lakini ni watu ambao wameenjoy, wanajua mapenzi yetu tulikotoka. Sababu mimi kiposongo wangu ni mwaka wa 5 sasa hizi.
Okay, miaka mingi.
Miaka mingi sasa, kwa hiyo wanajua. Kwa hiyo walivyoona vile wanajua kwamba hao wamevumiliana na vitu vingi na mambo mengi hapo tunagombana. Na nataka nikwambie kitu kimoja. Katika maisha wapenzi wakigombana ambao wanapendana huwezi kukuta mitandaoni. Huwezi kukuta.
Wanamaliza tu familia ndani kwa ndani.
Yaani kabisa. Mimi nakwambia tumetoa video ya maumivu.
Maumivu.
Lakini siku tunatoa ile video tuligombana vibaya mno. Yaani kidogo nisishuti.
Kwenye mambo tu ya kimuziki.
Ya, lakini hatukuweka mitandaoni. Kwa hiyo unajua kwamba watu tunagombana, lakini ukiona mtu mpaka anakwenda analipeleka jambo lake mitandaoni, ujue hao hata hawajapendana. Yaani waliamua tu waishi wabomoleane. Kwa hiyo ndio maana sisi tumetaka kuonyesha kwamba hatuna kitu hiko, tuna kitu hiki.
Okay. Tunampeleka Lexi mjini na tayari ustaa umeanza kumsogelea kwa sababu kuwa karibu na Tabu, balozi, ana mkusanyiko na mastaa tofauti tofauti, tayari naye pia anampa umaarufu mkubwa. Umejiandaje kwa maisha ya baadaye? Kwa sababu miaka hii mitano ambayo mlikuwa kwenye mahusiano haikuwa na hivi hizi kashikashi na nini yeye kufahamika na vitu vingine. Umejipanga vipi huko mbeleni?
Kawaida Tabu kama Tabu ni mtu ambaye anajiamini sana. Na ndio maana umeniona nimesimama mpaka hapa. Mimi sanaa yangu nimeanza kuitafuta na miaka 15, lakini nimekuja kuipata sanaa yangu na miaka Hiyo kwenye 30 na kitu huko. Unajua kama nimepambana? Kwa hiyo kuna vitu vingine vidogo vidogo mimi kwangu hata vinitishi. Tukikwazana namwambia nini hiki? Hebu badilika, tufanye hivi, fanye hivi, maisha yanaenda. Kumwambia mtu abadilike, kumwambia mtu anachokifanya sio kumkosea, ni kawaida. Yaani watu wamezoea, watu wakiwa wapenzi, basi huyu tayari yuko karibu na mimi, nini? Huyu mwenyewe alikuwa na ndoto zake. Huyu mpaka tunaanza mapenzi tunakutana, anazungumzia habari ya gitaa tu. Mimi napiga gitaa, napiga gitaa. Nikamwambia baba utapiga.
Ubadilike.
Nikamwambia baba gitaa utapiga sana. Kwanza anza kunipigia mimi kwanza gitaa. Hapo kalipiga waonyesha wananchi. Basi akalipiga gitaa langu na gitaa likaitika.
Twende mjini.
Sasa tumeenda mjini.
Okay.
Kwa hiyo wategemee tu kwamba afu wasio wanapenda sana. Kuna Watanzania wana tabia, mtaachana tu, mtaachana.
Zile.
Mungu hata ukiomba kitu chochote anaweza anakitoa. Hizi dua jamani sio nzuri. Mimi yani hao wanasema tutaachana, natamani nipate namba zao niwatumie hata hela ya vocha.
Waache
Wasiseme hivyo mambo hayo. Kwa sababu Mungu anasikia. Mimi sitaki kuachana na mpenzi wangu. Kwa nini wanatulazimisha?
kwa nini hivyo? Kwa nini mwachane? Wakati nyinyi mnapendana.
Kwa nini wanatulazimisha wao? Wao wanatulazimisha. Kwa hiyo ina maana tukifanya kitu kidogo tu tuachane kwa sababu watu washasema. Unajua mtu anatumia dhana hiyo. Watu washasema tutaachana kawaida. Sisi tutaki huko. Yeah.
Sawa. Ukiachilia mbali wewe na Lex, ni kapo gani ambayo inakuvutia kwamba nikiangalia pale kuna mambo fulani hivi nayaona na najifunza kitu fulani?
Yaani unajua katika mapenzi ya ndugu yangu kusemeana sio vizuri. Huo ndo ukweli. Kapo ziko nyingi tunaziona, lakini huwezi kujua mambo yatatindinganya lini au huwezi kujua wakafika wapi. Umeona? Kama mimi nimepambana miaka 5 nyuma sijavishwa pete, tufanye nimekuja kuvishwa juzi pete. Na sasa hivi pete ina miezi miwili. Naiona inanitetema maji kupauka au kutokupauka. Kwa hiyo kwa hiyo sijui ndoa inakuja lini. Kwa hiyo mimi ninavyosema wao ambao wameanza wana makapo yao na watu tunayajua waendelee. Kwa mfano kama sasa hivi napenda kapo moja sasa hivi ya Lichi Mitindo na Wolper. Na wameshazaa sasa hivi. I say na enjoy sana nikiwaona. Yaani sitaki kutegemea siku naingia labda mtandaoni au nakuta wameachana. Mama, naona nitayarisha.
Itakuwa mbaya sana.
I say nitayarisha bure.
Sawa, zungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Nafikiri wewe ni mmoja kati ya watu ambao una posti pia matangazo. Wema kuwa na matangazo ya waganga na kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwako unategea gani kama mwanamke mwenzake, lakini pia star ambaye naamini ulikuwa ukimuona Wema muda mrefu, kwa sababu 2006 ameanza umaarufu mpaka leo hii ni kitambo sana.
Unajua mimi siku zote nasema, mimi watu wanaulizaga Dulavani anavyoigiza vile anavaa mwanamke unamuonaje? Dulavani Dulavani. Yale ni yale maisha yake ambayo ameyaweka. Umeelewa? Kuna wengine wanatafsiri vibaya kweli, kwani anaposti vile, anaposti vile. Hata mimi mwenyewe vile naposti. Lakini sasa unavoposti sio kwamba una njaa sana. Mtu amekupigia simu kwa heshima na taazima, naomba nifanyie kazi yangu, unamuuliza ina uhakika? Yeye ina uhakika, unamfanyia jambo lake. Kwani uulize kuposti waganga, wenyewe sisi tunaenda kuloga kwa waganga kwako. Na inawezekana tunaoposti ndio waganga wetu. Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo wasimdisi sana, umwache. Inawezekana sasa hivi ameamua tu kwa kuwapa, kwa sababu Wema msanii wa siku nyingi ameenda kwa waganga wangapi? Umeona? Kwa hiyo inawezekana sasa hivi anawashukuru waganga wake. Ah jamaa, usinishirikishe mimi naogopa.
Sawa, Lex, tuzungumze kidogo kuhusiana na maumivu. Kwa nini maumivu? Kwa nini maumivu kipindi hiki, na umeanza kupiga gitaa muda mrefu? Kwa nini haikuwa project nyingine tofauti na hii ambayo umeweza kuitoa? Na kwa nini Tabu alihusika kwa kiasi kikubwa kufanya kuwa na taharuki mtandaoni kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mahusiano yenu?
Sawa, maumivu kwa sababu sasa hivi ukiingia Instagram karibia kila siku watu wameachana, watu sio wamefanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nini katika kipindi hiki yani kwenye mahusiano kuna maumivu mengi. Kwa hiyo sema ngoja kwa tuwatolee iwe ngoma yao kwanza, mtu ajiliwaze afanyaje. Kwa hiyo hata ukisikiza ile ngoma, ujumbe ukitaka kulia unaweza ukalia.
Afu mume wangu anakula.
Ila ukitaka kucheza utacheza. Sawa, kwa hiyo tukasema tumliwaze mtu mwenye maumivu, lakini pia atasikiza ujumbe huku anacheza na enjoy na sahau yalopita. Yeah.
Post ya Tabu ulikuwa naye wakati ana share kile ambacho kilikuwa kinaonekana kwenye mitandao?
Mimi ndo nimetengeneza sasa hivi. Haki ya Mungu nakwambia. Mimi nikamtengeneza nikamwambia sasa nyimbo jina maumivu. Basi kwanza anza kupost hicho, tuandike tu maumivu. Sasa tulipost vile watu wakapita nayo, yeye kaachwa sijui nini, basi tukatembea nayo. Yeah.
Mtu wa kwanza kutafuta alikuwa ni nani mara baada ya ile post?
Mimi dada yangu alinipigia simu. Kuna bro wangu anapigia, dogo vipi? Kwema huko? Mbona sielewi? Kwa sababu nilipost na mimi status WhatsApp ndo akaona. Nikamwambia hamna bro, mbona kwema, ile ngoma tunaitoa kesho. Kumbe basi ndio ikawa iko hivyo. Lakini simu zilikuwa nyingi sana. Kuna watu ambao wamepiga simu wanafurahi kabisa, ni wewe mwanangu, bora bwana wewe mwanamke gani bwana sijui nini. Sasa mtu kama wewe unamwacha sasa, anaambia bana ndio hivyo bwana poa. Mwingine anapiga simu, Alex umezingua, so poa babu, mbona inakuwa hivyo yeye. Kwa hiyo ile imetufundisha, tumejua yupi anatupenda yupi hatupendi. Hata baadhi ya marafiki kabisa wanajua huyu Kumbe alikuwa hapendi.
Nyinyi mnapendana sana.
Sisi tunapenda sana, yani zaidi ya sana I say. Yeah.
Tumeandika maumivu. Mipango na bendi imekaaje? Kutoka kuna show ambazo zinahusisha bendi, kutoka kuna show ambazo zinahusisha Lex peke yake, au
Mimi show nyingi zitakuwa ni za bendi kwa sababu hii ni bendi kama ilivyokuwa bendi zile nyingine. Kwa hiyo hata kama tukiandaa show tutakuwa sisi kama bendi, lakini na yeye ana brand yake. Yeye kama yeye na yeye atakuwepo, atasupport bendi, lakini na yeye atafanya kile anachotakiwa kufanya kama kipaji chake kinavyoeleza. Yeah.
ni mstari gani kwenye maumivu unamhusu Tabu moja kwa moja?
Kwenye maumivu.
Mstari wa ngapi?
Mstari wa ngapi?
Au kumwandikia yeye?
Kiukweli sikumwandikia yeye. Yaani kabisa ni kwa sababu mimi nimeangalia tu nime generalize, lakini haimuhusu hata kidogo.
Kuna maumivu anayapitiaga huyo, na wewe ndo msababishi.
Maumivu yapo kwenye mahusiano, kila mahusiano maumivu yapo babu, yapo. Lakini sasa unajua kwamba ile kwamba unalenga kabisa huu mstari huu kwa sababu labda kuna siku alinifanyia hivi, ngoja hapana, haipo hivyo ya.
Mimi niendelee kuwapongeza, na miaka 5 sio midogo. Tunaendelea kuhesabu pia miezi mingine ambayo tutategemea pia jambo kubwa, labda ndoa na vitu vingine.
Hiyo ndio kubwa. Mniombee hivyo, ila sasa wewe kwa mfano kama unaingia kwenye page yangu, ukimwona tu amesema mtaachana, nitumie. Nitumie afu muangalie kama na namba, nipatie nimtumie la vocha. Aniombee dua nzuri. Mimi bwanangu nampenda. Kwa nini mtaachana jamani?
Sio muane mjenge familia.
Alafu yani kuna kitu watu waelewe. Unajua kiposo mwenyewe anakuwa, unaona ndevu hizi?
Anakuwa
Anakuwa mifupa yake ishaanza kuwa migumu. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, yani waache mambo za kibenteni nini. Huyu amekuwa na sasa hivi anavijua vitu vya kikubwa vingi. Vyote anavijua. Sikuona mkubwa wake ndio kama mnavyosema. Kwa hiyo jamani wapunguze kasi. Vimumana hii wapunguze. Jamani, jamani. Asante sana.
Sawa, nilikuwa napiga story mbili tatu na Tabu pamoja na mume wake mtarajiwa Lex Gita, na kwa mtaani tu tumezungumza mengi na umeweza kufahamu mengi kupitia SamMisago TV, na hivi ndivyo ambavyo tumemaliza kuongea nao na wanaondoka hapa wakiwa na furaha, na sisi tunawatakia maisha mazuri. Asante sana Tabu.